Hapa only share with umewekwa bro. Eh? Mbona umeweka jamaa wako nimeona baby love only share with. Mbona umeweka hivyo?
Hapa nimechagua wale ambao wataona status zangu.
Mhm.
Naam.
Eh, nyaye mazee mnapendana. Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kwa tunaenda kufanya ile shoot ya couple loyalty test, nakwambia nimefika chuo fulani najulikana kama Zetech University. Yani nimepatana na mrembo fulani hapa, anadai kujua kama jamaa wake ni mloyal ama anamdanganya kwa mapenzi eh. So nilikwambia kama una cheat, ukisikia Brighton ako mtaingia kwa chuo au sio? Anyway, let's go. Bro, inakuaje?
Kwa sana.
Yaje mwanadada?
Asante.
Okay, mimi najulikana kama Brighton Thee PL.
Yes.
Unajulikanaje bro?
Kama Jafet.
Unajulikana kama Kaka Jafeth.
Naam.
Na unajulikanaje mwanadada?
Karo.
Unajulikana kama Karo. Naulize like nyinyi makaa hapo sama nyinyi mabest.
Ah, mabesti. Aha. Ah, saa hii tushatoka kwa besti bwana.
Ehe.
Eh, naam.
Like tuseme huyu ni manzi yako. Ni ukweli jamaa anasema wewe ni mpenzi wake ama anadanganya chini ya maji kidogo?
Ni ukweli.
Ni ukweli. So leo nataka niwafanyie test fulani inajulikana kama couple loyalty test. Ushaisikia bro?
Naam.
Wewe ushaisikia?
Naam.
Unaonaje tukifanya hiyo loyalty couple test ama tutaharibu ndoa? Eh?
Ah, haina shida.
Haina shida.
Mm.
Unaonaje mwanadada, tunaweza kufanyia ama kuna ka issue?
Hakuna issue.
Hakuna issue. Najua mimi na suggesting like kama before tuanze kufanya hiyo kitu na make sure kama kila mtu ako willing. Like kama kuna kitu mbaya unafaa confess bro. Useme like ah, kuna mtu fulani nimekuwa nikikucheat naye for some time lakini sasa nataka niache. Eh?
Ah, najiamini mimi.
Uko fresh kabisa.
Ah, kabisa.
Na wewe mwanadada uko fresh.
Najiamini.
So they always say ladies first, ama tuanze na mwanadada.
Mm. Yes. Ni sawa.
Tuanze na wewe.
Naam.
Lakini juu wamezoea wanasema ladies first, leo nataka ikae unique. Tuanze na simu yako bro. Unaonaje tukianza na yako?
Ah, ni sawa.
Eh, naomba sasa mlete simu zenyu nyinyi wawili.
Sawa pia. Ai.
Bro, wewe uko nazo zote?
Eh, mimi niko nayo.
Okay. So tunaenda kuangalia pale WhatsApp,
Mhm.
normal messages na calls.
Yes. Ni sawa tu.
Eh, simu yako ni gani? Hii ni ya mwanadada.
Naam.
Okay, naomba unisaidie simu yako pia. Ndio tuone inakuaje. Hii ni yako.
Naam. Eh, karibu zima.
Hiyo ni yako. Okay. Naomba hiyo ni yako.
Eh,
Okay. So, naomba nishikie hivi kidogo.
naam.
Mhm. So, before nianze kuangalia ndani, umesevaje mpenzi wako bro?
Amo.
Umesave kama Amo.
Yes.
Okay, acha niangalie kwa call logs nione kunaendaje. Kwa call logs. Aha. Amo, umempigia 19 hours ago.
Yes.
Okay. Lilian. Naona hapa kila kitu ko fresh.
Naam.
Sijaona kitu mbaya. Naomba niangalie no more messages. Mhm. Kuna ni Safaricom, Dad, Amo,
Mhm.
Kenya Power. Hapa kila kitu ko fresh, ndio bro?
Naam.
Acha tuangalie mahali panajulikana kama WhatsApp, eh? WhatsApp na kuna issues.
WhatsApp. WhatsApp iko sawa pia.
WhatsApp iko fresh.
Ndio hiyo hapo.
Okay, naomba unifungulie.
Ah,
Mhm. Acha tuangalie WhatsApp.
ndio hiyo. Naam.
So before tuanze, mimi napenda kuanza na pale hii base inajulikana kama penye mna hiding chat. Hapo sasa ndo tunaanzia bro, unaonaje?
Ni sawa pia.
Kila kitu ko fresh pale ndani ya watu, angalia bro.
Ah, kila kitu iko open sasa.
Kila kitu ko fresh.
Eh,
Okay. Ah, hadi hujaweka kitu huku.
sijafika huko bado.
Okay, kuna majina fulani nakwanga very very sensitive like babe, honey, darling.
Eh, naam. Yeah.
Unaonaje tukifanya hivyo? Umetulia sana hadi nimeanza kuona kama nimekuja kukosa ama. Oh, sawa. So hebu tuangalie kama kuna jina kama honey.
Mhm.
Naona hiyo hakuna.
Mhm.
Mhm. Hapo hakuna honey. Like hujaita mpenzi wako honey. Tuone sweet.
Naam.
Bro, hakuna hujaita mtu sweet.
Ah,
Mpenzi wako unamuitaje bro?
Amor.
Amore, let me confirm that bro. Ehe. Hey bro, nakaa uko clean.
Mm.
Naona kama darling, darling. Bro, umekilia kila kitu bro. Ni aje hakuna kitu kinapatikana mkuu?
Hakuna, hakuna.
Eh?
Sisi tunajiaminiana wenyewe.
Mhm. Hebu niangalie ni jina gani?
Mm.
Baby. Hebu nione kama kunalo.
Aha.
Benedita, Ben, ah bro. Manzi yako unamuitanga aje? Ama peke yake?
Amur peke yake. Ingine ilikuwa ya Airtel na alipoteza.
Alipoteza.
Mm.
Naona hapa kila kitu kwa fresh bro wallahi.
Naam.
Hebu nienda hapa kwa status privacy nione kama unaidingi nani. Iko fresh bro.
Na unachorora bwana.
Ehe. Kuna mtu fulani anajulikana kama Rumideno. Mbona umeficha hai nini?
Nimeficha.
Niona hapa. Hebu nione hapo umeweka aje.
Ah,
Oh, only share with.
okay. Huyo tumekuwa tunakaa naye.
Nimeona ni sawa.
Eh.
Kuna mtu fulani hapo umeweka anajulikana kama Yvonne. Yvonne ni nani?
Yvonne hata huyo anamtambua.
Nikuulize mwanadada, unajua Yvonne?
Alikuwa sasa huyo alikuwa girlfriend ya huyu mjamaa sasa.
Naam, namjua.
Alikuwa girlfriend huyu mjamaa.
Naam.
Or like uliwekea kitu wabambike wao wawili kwa wao eh?
Hapana.
Ehe. Ni wapi tunaweza angalia tuone kama kila kitu kiko fresh?
Ni mabeste tu.
Maybe tuende Facebook.
Facebook. Bro, acha tuangalie Facebook. Ni kama mrembo wako anajua Facebook, uko na chatting bro, da, si ndio? Uko na MBs. Uko na data.
Maybe sidhani. Sidhani, lakini I think inaweza funguka hivyo.
Inaweza funguka. Eh, ndio hii imeanza kuload. Acha tuangalie kwa chats. Mrembo wako anajua mahali unaweka usiri bro. Acha tuone inakuaje. Acha tuone inakuaje. Ama tuone kama kila kitu iko fresh, si ndio bro?
Mhm.
Ah, simu yako imezima.
Wow.
So unfortunate. Ilikuwa low. Ama umetumia remote bro?
Ilikuwa 3% hapo.
Simu yako ilikuwa ngapi?
Iko imechaji.
Ilikuwa 3%.
Ilikuwa 3%.
Naam.
Eh bro, uko na bahati nini bro? Mazee mbona imezima tukienda Facebook?
Okay, mimi pande yangu namwamini. Sasa pengine tuangalie pande ya kwake. Sababu si umeona umeprove kote.
Tuangalie pande yake. Lakini kwa hadi nyingia hadi gallery bro mazee.
Ah, gallery pia hakuna kitu kama hicho.
Eh, kila kitu iko fresh pale ndani.
Naam, naam.
Sasa naomba ushike simu yako. Mrembo, nifungulie simu yako. Nikianza kuangalia mrembo naomba nikae hapa sasa ndo tujue ni aje, lakini usisonge mbali sana. Sitamfanyia favor.
Sawa.
Eh, acha tuangalie kunaendaje. Hii ni yako.
Naam.
Hii DP ni ya nani? Hii wallpaper ni ya nani umeweka?
Ni ya mpenzi wangu.
Ni ya mpenzi wako. Eh bro, si unapenda mazee.
Mm.
Ama ni juu leo umekuja graduation yake ndio maana akaamua kukupenda akaamua kufeel fit bro.
Ah, kitu imeshamea mizizi.
Ehe. Ni kitu ya kitambo sana.
Ishamea mizizi. Eh.
Okay. Naona imejilock tena, nifungulie. So before tuende mbali sana, umemsevaje mpenzi wako?
Nimemsave baby love.
Umemsave kama baby love. Acha tuangalie kwa call logs. Ndo tuone kunaendaje. Baby love, John McKenna, dad, sis. Lovely mom. Eh, hilo jina lovely mazima ni sure nimefikiria kuna kitu fani hapo sensitive eh. Kwa nimeanza kutense, nimekuja kuharibu mambo tena. Hapa naona kila kitu kwa fresh. Acha tuingie place inajulikana kama WhatsApp. WhatsApp yako iko wapi mwanadada? Acha nianze na hapa penye wanafichanga conversations. Hii ni normal WhatsApp?
Naam.
Oh, normal WhatsApp inanga hizi vitu. Acha niangalie kwa status privacy. Nione kunaendaje. Only share with. Hey bro, hapa kuna maneno bro. Hapa only share with umewekwa bro. Eh? Mbona umeweka jamaa wako nimeona baby love only share with. Mbona umeweka hivyo?
Hapa nimechagua wale ambao wataona status zangu. Naam.
Unajua kuna wengine hawataweza kuona, si ndio?
Naam.
Mbona uliamua kuweka mpenzi wako hapo inclusive?
Kwa sababu wako inclusive of whatever I post.
Oh, sawa. Lakini naona umeweka hadi budako dad. Bro, si kitu mbaya, ulikuwa umeanza kutense eh?
Hey,
Hakuna kitu mbaya mkuu.
yeah.
Acha tuendelee kuangalia. Ehe. Hapa naona kila kitu kwa fresh bro.
Mm.
Hebu except hakuna. Acha niangalie hapa kwa tuangalie hizo majina zinakuanga sensitive eh.
Mm.
Unafikiri ni jina gani inaweza kaa suspicious tuiangalie bro?
Aha. Hivi kitu kama I love
My love, ehe. Baby honey, si ndio?
hani hivi. Naam.
Ehe, acha tuziangalie sasa. Simu yako inajifunga mbio. Acha tuangalie hiyo majina. Hebu tuanze na baby. Tuone kama ni gani. Baby naona ehe. Wakurugenzi hiyo ni group.
Naam.
Okay.
Hey bro, wewe ndio unaitwa peke yako mazee. Eh?
Nashukuru, nashukuru.
Hapa naona hakuna mtu mwingine anaitwa. Hebu tuangalie jina lingine kama Honey. Eh, hakuna. Honey. Good morning honey. Eh bro, kuna yenye imejileta bro. Mtu mwingine anaitwa hivyo bro. Lakini ni wewe bado.
Taangalia.
Naona ni wewe bado. Ni kama unaaminia mpenzi wako. Hai, hapa kila kitu iko fresh.
No.
Tuangalie kama sweet. Hi sweetie. Eh bro, mpenzi wako anakuita majina tamtamu lakini wewe hujai muita bro. Eh?
Okay, mimi pande yangu sipendi sana kuchat na naelewa hivyo.
Eh. Mhm.
So napenda sana sana kama ni kitu nataka kumfikia, nampigia simu, tunaongea, tunamaliza ya maneno.
Mm. Mhm.
Naam.
Okay.
Yes.
Hebu tu imejifunga. Tumeangalia sweetie, honey, darling. Hizo ndo hatujaangalia. Naona pia inadai kuzima. Hebu tuangalie mbio mbio before. Darling hakuna. Jina gani tunaweza angalia tena? Hebu niangalie kama husband ama hubby. Napata naita mtu mwingine hubby. Kuna
Ama only.
eh?
Only.
Only.
Mhm.
Tuangalie only. Only hapana. Kuna.
Cool.
Naomba niingie kwa gallery yako.
Sawa.
Unaonaje bro nikiingia kwa gallery yako ama naingilia familia sana?
Ni sawa tu, kuna ruhusa.
Eh? Okay. Naomba unionyeshe gallery yako malipo. Hiyo napitia mbio mbio. Nione kama kuna kitu mbaya. Huu ni wewe?
Naam.
Oh, uko na nani? Mwanadada mwingine?
Naam.
Okay. Bro, hapa naona kuna kitu mbaya. Hebu nifungulie apps zote nione kama kuna mali kuna hiyo vault wanaitanga vault. Nione kama kuna kitu fiche unafanya huko ndani bro, si ndio?
Kuna ingine pia?
Kuna app fulani hapo inafichanga ma apps. Uko nayo, si ndio?
Sina.
Hebu ni confirm mimi mwenyewe. Kuna hii app fulani mnatumianga kuficha ma nini? Ah, naona kila kitu iko fresh bro. Nyinyi yani wapenzi wanaaminiana, si ndio?
Naam.
Like bro, nikuulize ungepata demu yako na kucheat ungefanya kitu gani?
Akini cheat?
Mm.
Ah, hiyo.
Ungepata kwa mfano anakucheat sasa hivi ungereact aje bro?
Ah, mi najua, unaona mtu akiamua kucheat, hiyo inakuanga right yake.
Ehe. Ehe.
Kumaanisha ameona wewe hamuendani, si ndio?
Mhm. Kweli kweli. Yeah.
Hivyo kumaanisha kama kuna mwingine anaona ako sawa kuniliko, unamruhusu tu anaelekea tu kwenye anataka.
Mm. Si ndio? Alright. So nikuulize mwanadada, ungepata jamaa wako anadanganya kwa mapenzi ungefanyaje?
Ningejua kuna mwanamke anampenda kunishinda,
Mm. Reaction yako ingekuwaje kwake? Ungeachana au ungeendelea na bado?
tungeachana.
Ungeachana. Juu sasa nimeona nyinyi ni wapenzi waaminifu nyinyi wote, si ndio? Si muamke muhug wazee, at least watu waone hawa hamtawahi achana. Hebu amka muhug nione inakuaje. Ama mtaki muonekane kwa eh? Hebu agini nione kama mnapendana. Nyewe wazee mnapendana. Nimeshukuru kwa wakati wenu.
Asante.
Sawa, shukrani sana. Ah.